Maana amani lazima itawale. Amani inafungua ulimwengu wa nini? Wa roho. Huzuni inaleta wingu, na maana wingu kwako linakufunika. Na ndio maana Mungu anatufundisha kwamba fungua roho yako na amani, anaelewa amani, na maana huo ndio mwanga, ndio nuru katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Unapokaa na ulimwengu wa roho umekaa pale unakuzunguka. Sasa unapoishi na maana kinyume na ulimwengu wa roho, tayari na maana anga linafunga juu yako. Kila kitu ambacho na maana Mungu amekiandaa ukipokea unashindwa. Na ndio maana nakwambia kwamba uwe na amani siku ya leo. Baba yetu anakuja kusema na sisi hapa. Kabla hajaja hapa lazima nikuandae. Tambua kwamba anakuja Mungu. Iweke wakifu roho yako. Roho yako na maana iwe open roho yako. Acha kuruhusu vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Umeshafundishwa wewe mwenyewe unajitambua. Ndani ya roho yako ulishakafundishwa. Na maana hapo umekuja mbele za Mungu, akukute sasa umekaa kinyume na Mungu, waka anachunguza siri ya roho. Ndio maana unaandaliwa hapa kabla ya kuja yeye, akukute kama alivyokufundisha. Umeishi hivyo ili umpendeze, akuguse, akujaze. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, tunaingia kwenye maombi. Lazima tuombe kwanza, tukimaliza kuomba ndio anakuja hapa kusema na sisi, ndivyo alivyoniambia. Lakini kabla hatujaingia kwenye maombi, kuna maono tu yana dakika 23 tutayasikiliza kabla ya kuingia kwenye maombi. Ila kabla hatujaingia kwenye hayo maono, naomba nikukumbushe. Na maana tunaingia kwenye maombi. Amina rabbi. Jumatano nilikujenga kwamba unaposikia maombi ni vita. Usiombe kwa mizaha. Maombi na maana ya wengi waga yanazuiliwa katika ulimwengu wa roho. Na yakizuiliwa maombi, majibu yapati, maana hayajafika kwake anayestahili kuyapokea na kuyafanyia kazi ili arudishe majibu kwako. Kwamba unapoingia kwenye maombi, acha mizaha, mtumishi wa Mungu. Unapambana, unavunja, unabomoa. Una maana unavunja kweli. Ukivunja katika roho kweli, yale unayoyavunja yanavunjika. Na ukipandisha hoja katika roho, hoja zako zinafika mbinguni kwa Zumaridi. Na maana vunja roho ya mauti, mauti wasipate na mauti. Mungu atakapoanza ratiba yake, wasiguse, awafunike kama alivyowafunika mwanzoni hapo, awafiche, atuangalie sisi. Kwa atatuangalia sisi ndio tukiomba kwa uaminifu, ila tukiomba kwa mizaha, ile hasira ya Mungu ikiwaka itawapitia. Tunaenda sawasawa kanisa, au kuna mtu anielewi? Tunaenda kuvunja nini? Tunaenda kuvunja nini? Kwa nani? Na kwa nani? Na kwa nani? Haya, chini. Acha kujivunjia mauti. Wenzako wanavunja mauti, wewe umekaa kwenye kiti umesinzia. Kila mmoja mmoja hilo una maana gharika, hawezi akalikwepa. Omba, fuata sheria ya Mungu. Amesema Mungu, fuata kabisa. Tuombe katika roho, waombee ndugu. Wewe hata kama usipowataja majina, ukitaja ndugu yeye anatambua ni wakina nani. Watoto wetu vunja na wewe unajivunjia. Na maana Mungu atende, ila tusiasiriwe na hilo jambo. Sasa tusipofuata maelekezo yake tukapuuza, atakapoanza mipango yake tusije tukalia. Hivyo roho ya mauti kabisa inataka kukubeba, au roho ya ajali unaifukuza hivyo kwa kunong'ona.
Yaani nguvu ya shetani unaitoa kwa kunong'ona hivyo. Nguvu ya shetani kabisa, shetani ambaye ana uwezo wa kunyanyua ili hema kwa upepo. Wewe hata kama ungetema mate ili hema litabaki tu limesimama. Unaleta michezo. Ile nguvu ya kumnyonga mtu akafa, halafu unaikemea kwa kunong'ona. Hivi watumishi, hebu vaeni uhalisia. Unapopambana na shetani, kaa chini, waza kwanza mipango yake shetani anayoifanyaga. Hakika hautaomba kwa mizaa. Fikiria matukio shetani anayoyafanyaga. Ukiomba tu bila ya kufikiria, matokeo yake utaomba kiajabu. Fikiria kwanza, shetani kweli ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kukufanya kuwa mlemavu. Kwa maana ukitambua hivyo, ukianza kuomba elewa kwamba unapambana na majeshi ya shetani, hautaomba kwa mizaha. Kwa tunapoingia kwenye maombi, tukaombe katika roho. Naomba tusimame.
Yupo Zumaridi asikiaye maombi yetu. Yupo Zumaridi ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba
Akae kwenye nafasi yake, tafuta eneo zuri kabisa, uombe kwa uaminifu, usisinzie, usisinzie kabisa. Mtumishi wa Mungu, vunja mauti kwa ndugu, kwa watoto wako, kwenye familia yako, juu yako, juu ya watu, juu ya dunia. Uombe kwa nguvu ili usisinzie. Mtumishi Elia, naomba ushike maiki mtumishi. Omba kabisa mtumishi wa Mungu, uombe kwa uaminifu, Zumaridi atasikia. Baba, ni katika jina lako takatifu, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu uliyejaa neema, uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu unayetawala, Mungu unaishi, Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Zumaridi ya Bwana, tunalibariki jina lako takatifu siku ya leo, tunaliinua jina lako Zumaridi, mamlaka ya Bwana, jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, mfalme Bwana.
Baba, katika jina lako Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mwenyezi Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu Baba uliyejaa neema na uliyejaa nguvu, uliyejaa uweza Baba na uliyejaa mamlaka,
Asante Baba yetu Zumaridi ya Bwana, asante kwa rehema zako Bwana, asante kwa fadhili zako Mfalme Bwana, asante kwa rehema zako Mungu wetu, asante Baba yetu mfalme Bwana, asante Bwana Bwana, asante Mwenyezi Mungu aliyestanda mbingu na dunia, asante kwa rehema zako Baba, asante kwa fadhili zako mfalme Bwana, asante kwa neema yako ya pekee siku ya leo Baba mfalme Bwana, siku iliyokupendeza machoni pako mfalme Bwana, kutuketisha mahala pa watumishi wako, mabibi kwa mabwana, wakubwa kwa wadogo, mfalme Bwana, katika ibada ya Ijumaa mwezi wa 11 mfalme Bwana.
Mwenyezi tunakuja mbele zako jioni njema leo Mfalme, tunakushukuru kutupa neema hii ya jioni njema leo, siku ya kipekee Baba kututengenea, ni siku nyingine ya tarehe 22 ya tarehe 14 ya mwezi huu wa 11 ya mwaka 2025, siku ya Ijumaa takatifu iliyopata kibali mbele zako mtawala. Tunaamini kwamba umetupa watumishi wako kwa siku njema leo Mfalme, umetupa neema na umetupa kibali.
Asante kwa uwezo wako mfalme wetu mwenye mamlaka Bwana.
Tumekusanyika mahali hapa watoto wako kwa habari ya ratiba hii ya maombi ambayo Baba umetamka iwepo jioni njema leo.
Tazama Baba watumishi wako mfalme, tunakuja mbele zako mfalme Bwana, tunaanguka tusikia watumishi wako Baba, tunaleta maombi mbele zako Zumaridi Bwana.
Tunasema asante kwa kutupa neema hii. Tunasema asante Baba kwa kutupa fursa hii, fursa ya kipekee kabisa, fursa ya ajabu kabisa umeitoa kwetu sisi tulio wanadamu, uzao wa kwanza tulio wachache, kutupa fursa hii ya kipekee kwa ajili yetu na kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya Afrika yetu na kwa ajili ya dunia nzima kwa ujumla, nikimaanisha mabara yote saba.
Tega sikio lako Baba la kuume ukaweze kusikiliza Baba sala zetu tunazoomba watumishi wako mfalme Baba. Tunahitaji neema yako ya pekee, katuguse Baba uso wako wa kwanza, takasa Baba kanisa lako, katusafishe Baba, katutakase mfalme Baba, katusafishe kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Safisha Baba, takasa roho zetu, katuoshe wana Baba kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana.
Umetupa neema ya ajabu, mtawala uliyetuumba. Basi tunarudisha sifa na shukrani mbele zako kwa siku njema leo, siku takatifu Baba, iliyopata neema na kibali machoni pako mfalme wangu. Mabibi kwa mabwana, tumekusanyika mahali hapa kwa habari ya kuleta maombi matakatifu mbele zako Baba, kupitia fursa na dhamana uliyotukirimia watumishi wako.
Takasa Baba fahamu zetu Zumaridi Bwana, takasa akili zetu Baba kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana.
Nasi tunaitumia dhamana hii, nasi tunaitumia fursa hii kukusihi wewe muumba wa vitu vyote uishie kumiliki na kutawala.
Katusafishe wanao, katutakase Mungu wa rehema, katusafishe mfalme Zumaridi. Toa giza katika zetu, toa giza mfalme Bwana, toa takataka mfalme Zumaridi, toa giza Mungu wa mianga, toa giza Mungu wa majeshi, toa giza Alfa Omega, toa giza Zumaridi Bwana, katupa yetu Baba, katusafishe wanao Baba kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu Zumaridi, katakasa takasa akili zetu Baba, takasa fahamu zetu,
Tunasema na wewe jioni njema leo, maana tunaamini ndiye uliyeumba milima. Zumaridi, mamlaka ya Bwana, ndiye uliyeumba mianga na majabali mbalimbali. Mfalme tunaamini kuwa Baba ndiye uliyeumba jua na ndiye uliyeumba mawingu, uliyeumba mawingu ya masika na ndiye uliyeumba mawingu ya kiangazi, mwezi pamoja na nyota, ndiye uliyeumba wanyama, ndiye uliyeumba ndege pamoja na wadudu
katuoshe wanao Baba, katusafishe kwa jina la
Wachawi, teketeza, teketeza, ya dunia, Tanzania, Tanzania,
Jina lako mtawala, watawala mamizimu
Yale macho mabaya yaliyoifunga Tanzania kanyaga giza lote Baba, sambaza lala Baba, sambaza giza kwa jina la Zumaridi, mamlaka Bwana, kamata
Baba, sambaza
Ndani ya kanisa lako tunavunja mauti, mauti ya ajali, mauti ya ajali, mauti zote tunakataa kwa jina la Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, vunja mauti Baba, kanyaga mauti, mauti Baba kwa ndugu zetu, kwa rafiki zetu, kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu, kwa watoto zetu, tunakataa roho ya mauti, tunaikemea Baba kwa jina lako ya mauti, tunaikataa mauti kwa watu wote walioko duniani, walioko Tanzania, tunakataa mauti Bwana, tunatangaza roho ya mauti kwa watoto ndani ya kanisa, tunakataa kwa jina la Zumaridi. Mamlaka ya Bwana, roho ya mauti tunapinga, roho ya mauti tunatangaza kwa jina.
Jina lako mtawala uliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho.
Kwa jina la Yesu Mungu wa mianga, Mungu wa majeshi, uliyejaa neema, uweza, nguvu na mamlaka, tunaliinua jina lako takatifu
Baba, tazama watumishi wako tunakuita Baba tena kwa majira mengine kwa ajili ya manabii wako watumishi, ukapate Baba kulisikia na kupokea maombi yetu Baba Zumaridi, angalia kukumbusha Baba juu ya yote waliokusudia, juu ya yote uliyoyataka Mfalme katikati ya taifa hili, katikati ya siku hizi mtawala, ndani ya taifa hili Baba, ndani ya tawala Baba, tunakusihi Bwana uaminifu, tunakuomba Baba, tunakuomba sikie maombi yetu, ukayapokee maombi yetu, ukayasikie maombi yetu Baba, yaliyokusudiwa Baba, kusudi lako mtawala, kusudi kusudi lako
tunakualika Baba, tunakusihi kwa ajili ya kukumbusha. Ulisema Baba utatenda ndani mwaka huu. Tenda Baba, nabii watu wakuone. Tenda Mungu wa mianga, tenda Zumaridi ya Bwana, tenda ndani mwaka huu Baba, kwa ajili ya kutimiza sura zake Baba, umekukusudia ndani mwaka huu, umekukusudia Baba mwaka huu kwa ajili ya kutenda, kwa ajili ya kuwafunua watumishi wako, kwa ajili ya kuwazilisha watumishi wako katika jicho la Tanzania. Tenda Mungu wetu, tenda timiza ahadi yako tenda ndani ya mwaka huu, tenda Mungu wetu, kusudi timiza kusudi lako ya kuokoa watumishi wako Baba, tenda Zumaridi Bwana, tenda Zumaridi, timiza kusudi lako Baba katika watumishi taifa lote,
ikatimie timiza kusudi lako kwa ajili ya
kwenye dunia Baba.
Kukumbusha katika zote ahadi zako ulizoziahidi tangu uliposhuka katika uso wa dunia hii leo, takribani ni miaka 43.
Ufunue ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, Baba, timiza Baba ahadi yako, timiza Baba ahadi yako Baba ya kuwazilisha watumishi wako, kuwafunua watumishi wako ndani ya mwaka huu.
Zumaridi Mamlaka Bwana, tunakusihi wajoli wako, tunakuomba Baba, tukiwa tunapiga magoti katikati ya madhabahu yako siku njema leo, tunakuomba Masihi, tunakuomba wajoli wako, tunakusihi Baba, tunakuomba Masihi wa agano la saba, tunakuomba wa jemedari kwa siku njema leo, ukapate kututazama na maombi yetu ukapate kuyasikia, yaweze kufika mbele zako leo, yakapate kibali mbele zako Baba.
Tenda Zumaridi, tenda Baba, tenda Bwana, Bwana, tenda Masihi, tenda Zumaridi, tenda Mungu, tenda Baba ndani ya mwaka huu, tunakuomba Baba, tenda kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lako takatifu, mamlaka ya Bwana wangu rejea neema
Tunakusihi watoto wako, tunakuomba Baba kwa siku njema leo, kusudi lako kwenda kulitimiza, kwenda kulitimiza, kwenda kulitimiza Bwana, kwenda kulitimiza kusudi lako Baba, ahadi yako Baba, kwenda kuitimiza, kwenda kuitimiza, kwenda kuitimiza Baba, ahadi yako Baba, ambayo uliitoa takribani ni miaka mingi imepita, takribani ni miaka mingi, miaka 13, 13 ahadi yako Baba juu ya uso wa dunia, juu ya uso wa dunia, juu ya uso wa dunia, juu ya watumishi wako, na juu ya watumishi wako, na juu ya watumishi walioona, yaliyoagano kwenda kuishangaza dunia, kwenda kuifanya dunia itetemeke, dunia itetemeke, kwenda kuifanya dunia itetemeke, dunia ikaoneke, dunia ishuke chini ya mkono wako, dunia iweze kushuka chini ya mkono wako.
tenda ndani kusudia ndani ya mwaka huu, ufunue Zumaridi kupitia watumishi wako, wazilishe watumishi wako, wafunue watumishi wako, waonekane Baba wa dunia, dunia inawasubiria, dunia inakungoja, Zumaridi ya Bwana, tenda Baba, tenda Zumaridi, ahadi yako timiza Baba, ndani ya mwaka huu.
Tunakuomba Bwana wetu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Katika zote ahadi zako ulizoziahidi tangu uliposhuka katika uso wa dunia hii leo, takribani ni miaka 43.
Jina Baba, jina
Lazima rejee ndani ya jina lazima rejee ndani ya jina lazima rejee ndani ya jina lazima rejee ndani ya jina lazima rejee ndani ya jina lazima rejee ndani ya jina lazima rejee ndani ya jina Alfa Baba na Omega uliyeshuka duniani Baba ndani ya jina lazima rejee ndani ya jina lazima rejee.
mamlaka ya Bwana enda mtawala enda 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 ya mwaka enda Baba watu wajue enda Baba mataifa wakutambue enda Mwokozi enda enda Baba Bwana Mungu timiza Baba kusudi lako Baba, timiza ahadi zako Baba, timiza Baba Bwana Mungu Mwokozi
Tunakuomba Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, kwa jina lazima rejee ndani ya jina lazima rejee. Tawala Baba ndani ya jina lazima rejee.
tawala Bwana Mungu
Tawala Baba, tawala Baba, mabara yako, tawala Baba, mabara yako umekulea, tawala umekulea, umekulea ahadi baya
Mwokozi Mungu tawala Baba, tawala enda Baba Tanzania kujue Baba Baba
Vimefika Baba kwenye kiti chako cha enzi Baba, vilio vyao, vilio vyao, vilio vyao, vilio vyote vya wanadamu, vilio vyao Baba kwenye kiti chako cha enzi Baba, kichukue Baba majeshi Alfa Omega, Alfa Omega, maombi yetu, maombi yetu,
Asante kwa neema ewe Mungu wa asante Bwana kwa asante maombi ukayakumbuke Tunaomba tuseme amen.
Tumshukuru Mungu wetu aliyetutia nguvu kwenye maombi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.